Kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, wilayani Micheweni, kitongoji ni cha Konde, ama jimbo ni la Konde. Eneo hili leo limenyesha mvua takriban masaa mawili hivi mfululizo. Hatimaye eneo hili limegeuka kwa sehemu kama bahari. Ni kiwanda hichi cha matofali ambacho kipo hapa maeneo ya karibu kabisa na eneo hili ambalo kumetokea hili. Ni maeneo ya kwa 50 maarufu yanajulikana hivyo, Konde kwa 50. Na hii ni sehemu ambayo kuna kiwanda vile vile hapa. Ni kiwanda ambacho hutumika kiwanda hichi kama kwa ajili ya kutengenezea vitanda pamoja na vitu vingine kama kabati pamoja na vistuli. Lakini leo imegeuka kuwa kama bahari, maji ni mengi kwa takriban ni mvua ilionyesha masaa mawili, na watu wamekuja eneo hili kuangalia hali halisi jinsi ilivyo, na huku wengine wakionekana kupiga picha za hapa na pale. Bila shaka huu ni upande wa pili eneo hili ambalo linasemekana kuwepo na kina kikubwa cha maji, ambayo maji haya yametokea punde tu baada ya kunyesha mvua hii takriban kwa muda wa masaa mawili hivi. Ni kutoka eneo la Konde, ni mkoa wa Kaskazini Pemba, wilayani Micheweni, lakini jimbo ndo linafahamika kama jimbo la Konde. Mvua imenyesha takriban masaa mawili, lakini mvua kubwa kweli kweli ambayo maji yanatiririka kiasi kikubwa mno, na watu wamekuja eneo hili kuona labda mandhari hapa na kuna msaada gani ambao wanaweza kutoa kwenye nyumba hii baada ya maji kuingia ndani zaidi kwenye eneo hili. Basi moja kwa moja tumekuja kuchukulia clip hii hapa ili uweze kuona matukio mbalimbali ambayo yanajiri hapa. Naam, basi mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya magogo ambayo hutumika kama sehemu ya kutengenezea baadhi ya vitu, na magogo haya hupatikana eneo hili la nyuma kabisa huku ambako kulikuwa na kipo hicho kiwanda ambacho nacho kimeingiwa na maji, lakini ukubwa wa gogo haujalishi, maji ni makali kweli kweli, ambapo magogo hayo yanaburutwa na maji. Ni kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya Micheweni, kitongoji ni cha Konde. Jina langu ni Masud Salim, kipenda kuniita DJ Madotcom. Natakia utazamaji mwema. Mvua jinsi ilivyoweza kuleta athari